Hii ni ya kitaifa na inahusisha magonjwa matatu: rubela, surua pamoja na polio. Ni habari njema kwamba kama taifa tangu mwaka 96 ugonjwa hatari wa polio haupo tena, lakini haupo tena kwa sababu ya juhudi kubwa za serikali kuhakikisha kwamba kila siku na kila mwaka kuna kampeni inahakikisha watu wa Tanzania tunapata chanjo dhidi ya magonjwa haya. Inawezekana tukaona baadhi ya mambo yapo tukafikiri kwamba kwingineko yanapatikana. Sio nchi zote ambazo watu wanapata huduma za namna hii kwa kiwango hiki ambacho Tanzania tunapata. Kwa napenda kusema kwamba kwa niaba yenu kuipongeza na kuishukuru Wizara ya Afya, TAMISEMI na wadau wa maendeleo ambao kwa pamoja wametoa mchango mkubwa kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinapatikana kila siku, lakini zaidi kunakuwa na muda ambao unafanyika kama kampeni ili kusudi watu wote waweze kupata. Na kama ilivyoelezwa kwamba kampeni hii itakuwa ya siku 5, tarehe 17 mpaka tarehe 21. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba tujihakikishie kama taifa wale wote wanaohusika, wale wote ambao wanastahili kupata chanjo hii wanaipata kweli. Na ndio sababu hata kama ulipata chanjo hii jana au juzi, unashauriwa mtoto huyo akapate tena, ili kusudi tuwe na takwimu ya uhakika kwamba malengo ya kutoa chanjo kwa watoto 174,000 kwa magonjwa ya surua pamoja na rubela inafikiwa kweli. Lakini pia kwa ugonjwa wa polio tunafikia malengo ya kupata chanjo kwa watoto chini ya miaka 5, kwa maana ya kuanzia mwaka 1.5, takriban watoto 89,000 wanapata chanjo hiyo. Ni muhimu sana kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye umri huo anapata kweli chanjo hiyo. Kwa kufanya hivyo, kama serikali tutakuwa na uhakika wa kwamba mpango huu uwafikia wote na malengo ya serikali kwamba huduma hii iwafikie wote utakuwa umetekelezeka. Mwisho kabisa niseme kwamba serikali yetu kama ilivyo msingi wake tangu waasisi wake, kwamba yapo mambo ambayo inatakiwa kama taifa tuyapate wote bila kujali kipato chetu. Afya, elimu ni miongoni mwa mambo vipaumbele, kwamba haya asiwepo mtoto wa maskini anayekosa chanjo kwa sababu ya umaskini wa baba yake au kwa sababu ya umaskini wa familia yake au kwa sababu anatoka kwenye mazingira magumu kabisa. Na ndio msingi wa serikali kuingia gharama kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinatolewa siku zote na kampeni inafanyika kwa siku hizi 5. Lengo ni kuhakikisha kwamba ile hali, ile dhana ya usawa miongoni mwa Tanzania inakuwepo, na ndio sababu serikali inatumia fedha zake na za wahisani kutoa chanjo hizi kwa watu wote bila kujali tofauti zenu za kimapato wala tofauti zenu za kifamilia. Ingewezekana kabisa kwamba chanjo hii ikawa inanunuliwa kwa sababu kimsingi gharama, lakini serikali imekubali kubeba gharama hiyo na kukuletea wewe. Kwa naomba wakazi wa mkoa wa Songwe na hapa Tunduma, kama mlivyokuwa mstari wa mbele katika masuala ya huduma za afya, hata mkapelekea kuwa mkoa wa kwanza kwenye watu wengi au asilimia kubwa ya watu ambao walipata bima ya CHF, katika jambo hili pia tuongoze. Ninaamini mikoa mingine yote kwa tunazindua kampeni. Mkoa wa Songwe asilimia 76 ya wakazi wetu wana bima ya CHF. Ni mkoa mpya, lakini unaongoza katika hilo. Unaongoza katika hilo kwa sababu ya hali yenu ya kuwa mbele katika harakati za kuhakikisha kwamba afya kila mmoja anakuwa makini nayo. Kwa kampeni hii inawasisitiza tena Kwamba hakikisheni mnahamasishana makanisani, misikitini na hata huko kwingine kwa kina machifu na maeneo yote, sokoni, barabarani, kila mzazi, kila mlezi ambaye ana mtoto au anayesimamia mtoto mwenye umri huo chini ya miaka 5 ahakikishe kwamba anamfikisha kwenye kituo cha afya chochote ambacho kinatoa huduma ya afya ili aweze kupata chanjo hiyo. Lakini zaidi ni maelekezo yetu kwamba ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chanjo hii, huduma hii kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu kijiografia itawafikia pia kwa vituo vya afya ambavyo vinatembea. Tutakuwa na kitu kama mobile dispenser, kwamba tutakuwa na vituo ambavyo vinatoa afya mobile. Kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira ambayo hayafikiki kijiografia watafikiwa kwa utaratibu huo. Na kampeni hii itasimamiwa na mkoa pamoja na wilaya. Patakuwa na timu za mkoa na za wilaya mpaka chini kuhakikisha kwamba tunatembea na kufika mahala pote ambapo watu hawa, watoto hawa, wazazi wao na walezi wao wanapata kuwafikisha kwenye huduma hii. Baada ya kusema hayo, basi naomba niseme kwamba kwa sasa niko tayari kwa ajili ya kuzindua kampeni hii. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi anakata utepe kuashiria uzinduzi wa chanjo.